Mpenzi mtazamaji wa Otumai TV, ni siku ingine njema, tarehe hii ya 16 mwezi huu wa 12, tukiwa katika kongamano la vijana hapa kaunti ya Kakamega, tukiwa katika eneo la Lumakanda, ambao tumekuwa na kongamano kubwa kabisa kuanzia Jumanne mpaka leo ambayo inaishaisha. Napoangalia hali na mazingira, unaona vile inaishaisha. Sasa wanaelekea nyumbani, lakini kabla hawajaelekea nyumbani, hapa Otumai TV tumekuandalia vitu vyote ambao wamefanya na wamejifunza. Lakini tuko na wakurugenzi wakuu ambao wameandaa kongamano hili, wana jambo la kusema, na hata wewe mtazamaji ukuwe na jambo la kujifunza, kwa sababu tunafuatilia kitu ambayo inaitwa talent ya vijana. Kwa hivyo tuko hapa na ndugu ambayo yeye ndiyo mchungaji na ni msimamizi aliyo mahali hapa. Majina kamili waambia tu watazamaji, unaitwa nani?
Majina yangu kamili ni Busieka Bernard, mhudumu katika kanisa hili ambalo limehost vijana, na tunashukuru Mungu tumekuwa na kongamano kubwa sana katika eneo hili la magharibi mwa Kenya.
Yes. Asante ndugu Bernard ambaye ni mchungaji mhudumu wa mahali hapa. Ulifikia wapi? Ni wewe peke yako kama kanisa na wewe kama mchungaji mlihost mkutano huo? Sababu tumeona ni mkutano mkubwa kabisa. Sijui ni wewe peke yako ama umetumia nguvu gani kufanikisha mkutano huu bila ambapo umefanikiwa kiwango hicho?
Si mimi peke yangu, mkutano huu umefanikishwa kutokana na nguvu ya muungano wa makanisa ambayo yako katika kanda hii, katika jumuiya ya Kibaptisti ambayo yanajiita Northwest Baptist Association. Hayo ndio yameungana pamoja na kulete nguvu pamoja ili kufanikisha vijana wetu waweze kujifunza.
Mlikuwa na mpango gani ama vision gani kwa sababu ya vijana hao ndio mkaamua wafanyie hapa alafu mwafundishe kila ambacho mmewafundisha kama Baptist?
Okay, sisi Baptist tunaamini ili mtu kukua anahitaji kukua katika neno la Mungu. Na ndio tukaona vijana wetu kwa sababu wamefunga shule wasiweze kurandaranda bure, kwa sababu watapata kampani ambayo itawapotosha na itakuwa ni mzigo kwa makanisa na hata katika jamii. Ndiposa tukaona wakuwe mahali hapa ili tuweze kuwafundisha na kuwalea ili wajue njia inayopasa katika maisha yao ya mbeleni.
Asante sana mtazamaji, vile ulivyosikia kwamba ni maono ya association ambayo ni muungano ya Kibaptisti hapa eneo la Magharibi ama hapa eneo la Lumakanda, lakini ni muungano mkubwa kabisa, lakini hapa wamehosti tu kama wao kukubali mkutano ufanyike hapa. Lakini kuna wachungaji wengine wengi ambao sitakwambia ama sitakuletea picha zao, lakini yeye amewakilisha hao wengine, na vile vile kuna msaidizi ambaye amefanya kazi kubwa sana. Nilipotua hapa nimeona akifanya kazi kubwa sana. Atatuambia tu majina yake, alafu kisha baadaye atuambie yeye ni nani hapa na kwa nini ana mwito huo. Asante. Majina yako unaitwa nani?
Asante ndugu, nashukuru. Kwa majina yangu naitwa Angoya Nixon. Mimi nasimama kama msimamizi wa vijana katika kanisa hili la Lumakanda Landmark Baptist Church. Imekuwa sherehe ya fanaka, imewasaidia wengi. Wengi tuliokota walikuwa na randa randa mtaani, lakini najua kwa sasa wamepata kitu kipya. Asante.
Oh, na ni kwa nini wewe ni mshiriki wa kanisa hili na wewe ni kijana?
Ndivyo, mimi ni mshiriki wa kanisa hili kama ulivyosema, na pia mimi ni kijana.
Okay.
Ndivyo.
Na umejifunza nini ama ni nini umeona changamoto kidogo tu na ushindi ambao mmepata katika kongamano hili? Kwanza na changamoto ambazo umepitia.
Changamoto labda zimekuwa si mno. Changamoto ya kwanza labda imekuwa changamoto ya maji. Katika eneo hili maji linapatikania kwa umbali. Tungependa pia serikali tusaidie na iangalie maslahi hayo.
Asante sana. Asante, tunashukuru. Haya ndio maoni ya mmoja wa vijana, yeye anawakilisha vijana wote ambao wamekuwa hapa, na umesikia kwamba amekuwa mhudumu na yeye ni msimamizi wa vijana, na ameeleza tu changamoto ya kwamba vijana wamejifunza neno lakini hawakupata maji ambayo ni vifaa vizuri sana, lakini serikali itatusikia na eneo hili la Lumakanda litapokea maji, kila nyumba ama kila kanisa litakuwa na maji, sababu hii ni event ya community itakuwa mzuri sana. Ninapomalizia tu, kuna mkurugenzi ambaye ni chairman mkuu ambaye anaunganisha mambo haya yote na hako hapa tayari kutueleza yeye ni nani na anaitwa nani na kwa nini alikuwa na hiyo moyo. Asante sana. Waitwa nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina ni Elijah Mahindo, nikiwa nasimamia idara hii ya vijana katika makanisa yetu. Nafanya coordination event organizer na pia kuhakikisha mipango yote imeenda sawa kwa kila host church. Lengo letu kuu, jinsi umesikia pia kwa wengine, ni kuwa Tunahakikisha vijana na talanta ziko sawa. Hizo talanta tunazikuza wanapokuza shuleni na pia nasi makanisa, shule zinapofunga tunakuwa na hizi event katika makanisa yetu yote, na ninashukuru kwa wachungaji wameweza kuhusika pamoja ili kuhakikisha hii event imekuwa sawa kabisa.
Kwa hivyo kuna sponsor mkuu kutoka nchi zingine za nje ambaye amefanikisha mkutano huu, ama mmetumia njia gani kufaulu hii mkutano ukakuwa vile umekuwa?
Mzuri sana. Hatuna sponsor, maybe akipatikana ni mzuri, lakini tunajaribu tunavyoweza. Makanisa yetu yanasanya pesa, yanaanza mapema kusanya kidogo kidogo ili yaweze kufikia kwa host church ambao watahost mkutano huu. Kwa hivyo hatuna mtu yeyote ambaye anayetusaidia.
Makanisa yote wanaokutazama ya Kibaptisti, unawaambia nini kwa sababu ya kumenda vijana ama kukuwa na moyo ya kulea vijana vile unavyofanya? Unaweza washauri nini makanisa zetu za Kibaptisti?
Naweza kuwashauri vijana ni wengi, sio tu wenye wako makanisani. Waweze kujaribu kutafuta vijana hata wenye wako kwa street, wenye wako wapi, wenye wako manyumbani, wenye hawaendi mahali, wakitumia talanta zao wanapokuja makanisani, tunapokuwa na mikutano kama hii, wanaingia na watafanya vizuri sana kwa maisha yao, kwa sababu tunawakuza kiroho na pia tunawakuza kimwili.
Asante.
Baadaye wanakuwa watu wa kusaidia nchi na jamii pamoja kwa jumla.
Asante barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, tunakukaribisha katika chaneli yetu ya OTUMAI TV. Tukisema endelea kutazama na endelea kuwatch na vile vile usisahau kulike na kusubscribe ili uone mambo mengi na haswa ni mambo ya kiroho, na tutakuletea mambo mengi. Ni mimi wako Vincent Mwale nikiwa hapa Lumakanda katika kongamano la vijana. Barikiwa sana unapoendelea kutazama.
Yote kwa mikutano ya youth. So ile kitu Luma youth host Lumakanda wamepanga ni kitu kubwa, na tunaomba hata mbeleni wakati tutakuwa na mkutano kama huu tutaunda kubwa zaidi.
Yeah. Ehe. Zaidi.
So tengenezeni makofi, alafu kwanza tupige kwa sababu ya wale ambao wameandaa hiyo nafasi ili watuletee hiyo vitu kubwa kubwa.
Ehe. Yeah. Ehe.
Piga hiyo makofi, moja, mbili, tatu.
Mimi namuita Asaph kwa sababu yeye ndiye alikuwa anachezea Daudi nini? Muziki, si ndio? Sasa akauliza, tuna ule mtu anajua hesabu lakini anakwamilia, hataki kuonyesha wengine. Nataka nikwambie hivi, ukifanya hivyo ni makosa kubwa, utakuwa tuna hako kazi. Ujue ukifundisha watu wengi ndio unafanya research na ndio una develop zaidi, si ndio? Sasa tunaona ya kwamba when you use your gift properly you benefit greatly. Wakati Joseph alitumikia the gift of interpretation of dreams, alipanda, si ndio? Akawa prime minister. Prime minister ni mtu mdogo. Sasa alikuwa anapata mshahara, akawa in charge of everything. Ungeuliza mfalme kitu anakuambia enda kwa Yusufu. So if you use your gift to serve people, hiyo gift ina add value to you. So the best way for a gift to add value to you is by serving people. When you serve people, when you add value to people, that gift will also add value to people. A good example, I like this Eliud Kipchoge, I like this Wanyama. Huyu Wanyama anaitwa jina lingine Wanyama nani? Huyu amekuwa akicheza Tottenham. Ni Wanyama nani? Victor Wanyama, si ndio? Sasa akatumikia ile gift yake. Alipoenda Tottenham, aka add value kwa kilabu ya Tottenham, na yeye tena in turn akapata mapato. So mnaona hiyo kitu? So it is very important, don't be mean with your gift. Sasa leo nataka niangalie jambo moja. Talent is never enough. Talent is built on the gift. The gift is from God. Kwa sababu tulikuwa tumeangalia haya mambo yote kutoka 1 Peter chapter 4 verse 10 and verse 11, tukaona Mungu ametubariki na vipawa na kila mtu Mungu amempatia a gift, na Mungu anataka that gift to add value on people. Mungu anataka that gift when we use it, we don't brag. That gift we use it as a steward. We are stewards of gifts, and those gifts should return glory to God. That's the most important thing, and that talent. Talent. Talent is never enough.
Talent is mentored, it becomes a talent. Kwa mfano, watoto ambao wanacheza mpira football, ilikuwa scouted na ikajulikana.
Kwake Christ tuko top, tuko Ukicheki tuna shine, tuko Tena fiti fiti kwake tuko Tuko top, tuko top, tuko Kwake Christ tuko top, tuko Ukicheki tuna shine, tuko Tena fiti fiti kwake tuko Tuko top, tuko top, tuko
Tuko top. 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 Tuko top.
Kama si Mungu singekuwa hai, maana amenilinda
Siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote,
siku zote, siku zote. Nakupenda Baba, nakuheshimu Baba, kama sio wewe. My life,
Kwisha, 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 kwisha.
my life, my life, my life.
Ni gospel kuta tunakika ya Yesu, mistari tuonekane tunarima kijeshi, injili ikishika tunaeneza vite. God ameniwaina kipaji ni msingi za tebu misi daina dai injili. Kwa Christ tuko top, tuko Christ tuko top, tuko
Tuko top,
Tuko top,
Christ tuko top, tuko
tuko top. Ukicheki tuna shine, tuko Tena fiti fiti kwake tuko Tuko top, tuko top, tuko Kwake Christ tuko top, tuko
tuko top, tuko top, tuko top,
Tuko top,
Ukicheki tuna shine, tuko Tena fiti fiti kwake tuko Tuko top, tuko top, tuko
tuko top, tuko top, tuko top kwa Yesu.
Wale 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 watu ulikula nao, ulicheka nao, hata kutembea ulienda nao, ulikula nao, ulicheka nao, hata kutembea ulienda nao, unaona unaona nao wako wale.
Makofi, makofi.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Nipe makofi, makofi. Ati makofi, makofi. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Hapa ni kwa ibada na kesha nikibisha, mlango zifunguke, baraka zianguke. Najua sina hela na baba ni tajiri, mjini kijijini, sote tunaamini, amini si amini, Osana ni tajiri. Ukidai kauta driver defense, alini bless without offense, alini bless, alini bless, bless yo.
Nakumbuka nikiwa shule nilikuwa nabeba kude, wanafunzi walinicheka, walikuwa wananiona bure. Sai mi mzing ninapiga mpaka drill, blessings za sajaa zimemwalk ni kudrip. Sai tuko far but soon tuna reach, collabo ndo nadai chini ya maji kama fish. Nakumbuka nikiwa shule nilikuwa nabeba God huleta sense space, kuna nonsense, amenitoa far hadi sahi niko blessed. Ukidaika utadrive depends. Sagodi nimekaa kukushow mimi ni mholy, baraka zako nimezipokea mimi soti. Kila siku ya wiki tunapiga injili, injili hatupimi, baraka pimi. Yo. Makofi, makofi.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Twende, makofi, makofi. Nipe makofi, makofi. Ati makofi, makofi. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Kam kanisani, kam kanisani mapema, ati kam kanisani, ati kam kanisani, ati kam
Mapema. Sagodi na nidai vile sahi niko hai, chakula na chakula sini yeye na mebai. Napendanga kusali kwanza sahi mpaka 5, sikunywangi mpaka chai, mimi na kesha tuna bas. Sagodi ameni bless na baraka mob, nikigladi tu matojo na baki wamenisoma. Onule Pilato alikuwa amesota. Yo. Ati
mapema ndo best na bado kuna next tumekam church na usivalie mavest hapa tunasifu God ni mablessing kwa wingi, tunataka venye tutakam mapema.
makofi, makofi.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Twende makofi, makofi. Ati makofi, makofi. Nipe makofi, makofi. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Ni Wanachetanga tu tayari kuwaimbia wimbo unaosema "Ningependa njia zangu."
Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako, nigeuze macho yangu yawe safi, nisitazame isivyofaa. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako, nigeuze macho yangu yawe safi, nisitazame isivyofaa. Jinsi gani kijana asafishe njia zake kwa kutii na Mahali kuna Yesu ai, ndo mimi najinai. Mahali kuna Yesu ai, ndo mimi najinai. Na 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 najinai, mimi najinai, najinai, najinai. Na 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 najinai, mimi najinai, najinai, najinai. Aki ndugu yangu, acha leo nikushow, tutajibamba wadhani twalipwa do. Leo kukatika hakuna kufinya pose, acha hizo, usipochunga tutado. Wanauliza ati tuko happy hao, tuko haya sio ya happy hao. Ipi yetu safi sio kama ya Farao, ulitoka bye bye, kuna Yesu kama kawa. Bado ni mapema, hatujaanza hata kupiga dema.
Baba nipe nguvu, sababu nimechoka. Nipe nguvu, sababu nimechoka.
Sababu nimechoka,
Nimechoka,
sababu nimechoka,
nimechoka.
Nafungua roho yangu, shida za maisha zimenilemea mimi, siwezi peke yangu, nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe.
Kama ungeomba binadamu kazi, kuwastaki watu kusaliti, labda mimi ningekuwa nimeshikwa zamani, ningekuwa kamiti.
Vita vyangu Baba unipiganie, mimi sina namna, mimi sina njia, ona moyo wangu unavyokulilia. Vita vyangu Baba mimi sina namna, ona moyo wangu
unipiganie, mimi sina njia, unavyokulilia.
Uye, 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 uye,
Misijuti kupata wokovu, ningali kijana.
Nimepata amani iliyo ya kweli, amani ambayo sikupata kwingine. Mungu nayejivunia
Si Mungu niliyesikia, ni Mungu ambaye nimeona akitenda.
Kwake napata raha, kila kitu nafanyiwa.